The Word of God so that we can be better people, better citizens, and build a better country for ourselves. So nashukuru sana. Nataka niwapongeze tena wana PAG wote. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba safari yenu kwa miaka ambayo mnaanza sasa mengine 100, kwa mapenzi ya Mungu tutakuwa pamoja na nyinyi. Najua General Superintendent amesema nilikuwa hapa Nyang'ori, na wakati huo tulifika hapa, mulikuwa na sherehe yenu, na wakati huo mkaniambia ya kwamba mulikuwa na mambo mlikuwa mnataka kufanya, na tukakubaliana vile tutawasaidia. Na leo tena tumefika hapa. Mimi nataka niwapongeze. Nataka nimpongeze General Superintendent na viongozi wa PAG because you are upping your ambition. Mumeweka kiwango kipya cha maendeleo katika kanisa hii. You are raising the standard and you are raising the ambition of PAG to be a better church, a more effective, a more enabled servant of Christ in our nation. Kwa hivyo, as you raise your ambition, as you raise your standard, as you up your game, I want to tell you, I am going to walk with you that journey. We are going to support you because for far too long, I have said in this nation, we have lived and made peace with mediocrity. We have made the average, the usual, to be our standard. And that is why we haven't made as much progress as we should. And that is what the speaker of today was speaking to us about. Mumesikia huyu kiongozi ambaye alitunenea neno la Mungu ametuambia ya kwamba mahali tulipo leo sio mahali ambapo panafaa. We need to get to the next level. We need to unlock the potential. We need to raise the dominion of where we stay, our nations and our countries, so that we can raise our standard and become better citizens, better nations, and better people. So, mimi nawaunga mkono mia kwa mia, Bwana General Secretary. Makosa tu ulifanya moja. Siku ile nilikuja hapa, mliniuliza niwasaidie. Mimi nikawapatia milioni 10. Haujasema? Ama si namna hiyo? Sasa unajua Biblia inasema ukikuwa mwaminifu kwa kidogo basi unaongezewa. Sasa mimi nitaongeza namna gani, General Secretary? Ama namna gani? Si namna hiyo? GS wetu amesema kuna maneno nilisema nitafanya, si ndio? Na nilifanya siku ile. Sasa hamujasema nilifanya siku ile. Sasa nikifanya leo mtasema ama mtanyamaza tena? Unajua, sikizeni nyinyi watu wa PAG. Hakuna, sikizeni, wacha niwaeleze. Kwa hii kanisa ya PAG, kwa hawa viongozi wote wa Kenya, I can say without fear of any contradiction ya kwamba hakuna mtu ananishinda kwa hawa viongozi wote kwa usaidizi ile tumetoa kwa kanisa la PAG. Mimi nataka niwaulize, kwani kuna mtu mwingine alikuja hapa na 10 million? Si hao wengine tu ni panganga tu ya kuongea tu, alafu wanapotea. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Sikizeni, neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Kwani hamusikii? Ni kweli ama si kweli? Si ndivyo General Secretary, Biblia inasema hivyo haisemi?
Sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema. Tunaelewana jameni? Lakini kabla sijarudi hapo, mniruhusu niseme mambo machache, si ndio? Nataka kwanza niwazungumzie kama Wakenya wenzangu, wazalendo, watu wa nchi ya taifa letu la Kenya. Alafu pia nataka niwazungumzie kwa mambo ya Vihiga hapa, kwa sababu niko Vihiga leo. Kwa muda mrefu, mimi nataka niwaeleze vizuri nikiwa hapa kanisani, nchi ya Kenya imechelewa, imebaki nyuma siku nyingi. Wale tulikuwa na wao miaka 60 baada ya independence, wale tulikuwa na wao leo nchi zao ziko first world. Sisi bado tumekwama third world. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze Wakenya, hatuwezi kuendelea kukaa third world. We must get out of this third world place. We must take ourselves by the sheer determination of our vision and our commitment and take our country to the next level and take it to the first world, the way others did. Nyinyi mnanielewa jameni? Sikizeni watu wa Vihiga. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hatuwezi kuwa nchi ama taifa yenye iko huru kama bado tuko katika minyororo ya watu wa njaa. Nchi yetu haiwezi, we cannot claim to be an independent country if we are slaves to hunger and poverty. Na ndio sababu tukasema tunataka kubadilisha kilimo. Tuhakikishe ya kwamba kilimo inatusaidia kuzalisha chakula ya kutosha. Tubadilishe kilimo itupatie nafasi ya kuhakikisha kwamba hatuagizi chakula kutoka nje, na itupatie nafasi ya ajira, na itupatie mazao ya kuuza katika masoko yetu ya Kenya na ya kimataifa. Na ndio sababu hiyo kwa miaka 3 mumenipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, nafasi ambayo I don't take it for granted. Tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa sekta ya kilimo. Ya kwanza, tumesajili wakulima wote. Tulikuwa tunafanya kazi bila kujua wakulima ni wangapi, wanafanya kilimo gani. Leo on a digital platform tuko na wakulima milioni 7.1 tumewaandikisha, tumewasajili. Tunajua wakulima wa mahindi ni wangapi, wa ngano ni wangapi, wa viazi ni wangapi, wale wa kahawa na chai ni ngapi, na wale wa miwa ni ngapi. Na ndio itatupatia nafasi ya kushughulikia hao wakulima. Jambo la pili, tulisema ya kwamba hatuwezi kuendelea na ile production iko chini, na ndio sababu tukasema tupunguze gharama ya pembejeo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, ili tuweze kuinua mambo ya productivity ya wananchi wetu hapa Kenya. Na jambo la tatu tukasema lazima tufukuze wakora, cartels na matapeli ambao wamejazana katika sekta ya kilimo. Wale wanahangaisha wakulima wa chai, wakulima wa kahawa na wakulima wa miwa, tumewafurusha wote. Ndio munaona leo naweza kusimama mbele yenu hapa Vihiga niseme ya kwamba kilimo ya mahindi kwa mfano, tulikuwa tunapata magunia 40,000. Mwaka uliopita tulifika magunia elfu, sio elfu, milioni 40. Mwaka uliopita tulifikisha magunia milioni 64, na mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ile mvua Mungu ametusaidia na ile kazi tumefanya na wakulima, tunatarajia kuvuna mahindi magunia milioni 75. So we have enhanced our productivity. Hivyo hivyo kwa kahawa, hivyo hivyo kwa chai, hivyo hivyo kwa miwa. Na mimi nataka niwaeleze haya ambayo tumeyafanya ni kwa sababu tunataka kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. And we want to use agriculture to grow jobs or to create jobs and have products for exports. Na ndio mliona juzi nikiwa kule Marekani, nimeongea na serikali ya Marekani na sasa wametupatia extension ya ile soko ya AGOA, na sasa kwa the next one year We will continue to export into the American market. Na vile vile tunaongea na wao ili tuhakikisha kwamba kuna bilateral trade agreement kati ya Kenya na Marekani, ndio tuweze kutumia soko ya Marekani kuinua kilimo ya taifa letu la Kenya na kupata soko ya mahali ambapo tunaweza kuuza kahawa yetu, chai, mambo ya horticulture na textile na apparels na zile vitu zingine zote ambazo tunauza katika soko hiyo. Unanielewa watu wa Vihiga? Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kwa sababu Bishop General Secretary ameniambia, amesema hapa tunataka kusikia ile kazi tulikupatia. Tulifanya economic forum hapa Nyang'ori. Hiyo kazi tulikupatia umefikisha wapi? Si lazima nikupatie report, General Secretary, na nipatie report hawa watu, ama namna gani? Si namna hiyo? Jambo la pili, mambo ya elimu, na mimi nataka nishukuru kanisa la PAG. Thank you very much for sponsoring our primary schools, our secondary schools, medical facilities, technical training colleges, and even universities. Mimi nataka niwaambie asante sana. Ushirika wenu na serikali ya Kenya ndio imefanya elimu ikaendelea katika taifa letu. Lakini nyinyi mnajua ya kwamba pale 2022 wakati wa uchaguzi tulikuwa na matatizo mengi kwa mambo ya elimu. Walimu hawakuwa wa kutosha, madarasa haikuwa ya kutosha, ile funding ya university ilikuwa imepungua kiasi, university ilikuwa inaenda bankrupt na matatizo ilikuwa mengi. Sasa mimi nataka niwaeleze, mumesikia viongozi wa walimu, Siomboko Milemba hapa ni chairman wa KUPPET, kwa sababu niliwaahidi na niliwaambia elimu ni ya muhimu kwa kila mtoto wa Kenya. Elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu tumesema lazima tuhakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha, mpango ya kutosha kusomesha watoto wetu, na no child in Kenya should be left behind in matters education. Sababu hiyo ndio tunaajiri wakulima walimu 100,000 teachers by December this year. Tumeweka pesa ya kutosha kwa maneno ya kuhakikisha kwamba